Kwenye presi ya Yanga, Haji Manara aikana Yanga, abakiza upande wa moyo wake kwenye timu ya Simba Sport Club. Noma sana bana. Wekundu wa Msimbazi vicheko, Yanga African huzuni. Karibu katika michezo na burudani, msikilizaji wa kipindi cha michezo na burudani. Mimi ni Jivenga hapa na taarifa nilionayo ni hiyo hiyo hapo niliyokusomea hapo. Kabla ya kukupa taarifa hiyo, naomba support yako ya kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa every day every day. Kama unavyojua kwamba siku ya kesho ni siku ya kuchezeka dabi, Simba Sport Club atakipiga na Young African. Katika dabi hilo watu waga wanakuwa na hamasa kubwa, lakini pia pressure inakuwa kubwa kuanzia nje, lakini pia kwenda ndani. Na kulingana na timu ya Simba Sport Club pia kwa sasa kidogo imeonekana kuwa imeanza kujipata, basi hata wana Yanga nao kwa sasa wana pressure kubwa ya kuwakabili watu hao, hivyo imesababisha Haji Manara kuikimbia timu yake ya Yanga African na kuhamia kwenye timu yake ya zamani. Huyu jamaa noma sana. Yeye anaangalia pale ambapo patakuwa panaanza kuwa na upepo, basi anarudi moja kwa moja. Na sasa Haji Manara jinsi ambavyo anaonekana akizungumza ni mtu ambaye anachukua upande mkubwa sana kuisifia timu ya Simba Sport Club, na mwisho wa siku naye pia anajiunga pamoja na Ali Kamwe kuiendelea na kuihamasisha siku ya Kisasi Day ambayo kocha Fadlu ameahidi kuipiga timu Young African goli 5. Bana, noma sana. Mimi sign out, ilikuwa ni yule yule boy Jivenga ndani ya kipenga cha michezo na burudani, na hiyo ndiyo taarifa nilikuwa nayo hapa kukupa ndugu yangu wewe msikilizaji wa kipindi cha michezo na burudani. Usisahau kusubscribe, like na kucomment na kuput on button of notification ili niwe na nguvu ya kukupa taarifa every day every day every day.